Mama Riziki, sauti yako sisikii.
Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali.
Tumefaulu rasmi. Mama watoto Kimbiji.
Leo hii Januari 17, ziara rasmi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ae, ae. Ae, ae. Haya, tunatambua uwepo wa Mama Riziki Pembe Juma, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee, wanawake na watoto na kila kitu.
Samia Suluhu Hassan imeanza katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na hapa Mheshimiwa Dr. Samia atazindua jengo la tawi la Chama cha Mapinduzi katika eneo hili la Chaani Masingini.
Huyu ndo Mama Riziki. Naomba tumpangilie Mama Riziki.
Hatua hii ni moja ya mikakati ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha inaboresha ofisi zake. Wananchi na wanachama wa chama hicho wamekusanyika kwa wingi katika eneo hili la Chaani kwa ajili ya kumlaki Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru sana ndugu zangu wa Chaani, CCM oye! Kwanza niseme nimefarijika kwamba leo nimepangiwa kazi ya kuja kufanya kuzindua moja kati ya alama zetu za Chama cha Mapinduzi. Alama zetu za Chama cha Mapinduzi ni pamoja na matawi yetu, sare zetu na lile alama letu linalosema hiki ni Chama cha Mapinduzi, bendera yetu. Kwa hiyo leo tumezindua tawi letu, tawi linang'ara, tawi jema. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Mwakilishi. Nimemwambia mwakilishi, hili ni tawi moja, una matawi mangapi? Kanambia 12. Kamwambia umeshajenga la kwanza, kanambia hapana, hili la 10, nimebakisha mawili. CCM oye! Sasa hii ndio aina ya wawakilishi na wabunge tunaowataka. Ajali uhai wa chama. Hapa tuna yoyote anayepita atasema hapa pana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ndiyo alama yetu kubwa na ndiyo utambulisho wetu mkubwa. Hongera sana mwakilishi na wote ulioshirikiana nao katika ujenzi huo wa matawi 12, bado mawili. Mungu atakupeni nguvu muyamalize mawili. Lakini ndugu zangu wa Chaani, kuwa na tawi zuri namna hii ni jambo moja. Wanachama uko kwenye mioyo yetu, wanachama uko kwenye kazi zetu, wanachama uko pale jinsi tunavyolinda maslahi ya taifa letu, jinsi tunavyolinda serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi tulioiweka madarakani. Ndio wanachama wako, ndio uzalendo wako. Tawi hili nimeingia ndani kuliangalia, kuna ofisi 7. Jumuiya zote zina ofisi, lakini kuna ofisi 2 za waheshimiwa wakija, pengine na mwenyekiti mwenyewe na watu wengine wanaokuja. Sasa humu ndani kuna kila kinachotakiwa tawi kuwa hai na wanachama kuwa hai. Nimeona kuna ukumbi unachukua watu 100 na hakuna sababu vikao vya tawi visifanyike, vile vya kikatiba na vile ambavyo haja imetokea lazima wanachama waitwe, kazi ifanyike. Kwa hiyo mwenyekiti wa tawi, leo tumekukabidhi nyenzo kubwa ya kufanyia kazi, wewe na kamati yako ya siasa, wewe na halmashauri yako ya tawi, mna nyenzo kubwa hapa ya kufanyia kazi. Uhai wa chama chetu ni vikao, ni wanachama. Wanachama si haba tunawaona hapa, na kwenye risala nimesikia idadi si haba ya wanachama, lakini kuna haja ya kuvuta wengine na wengine kuwa wanachama hapa, hasa watoto wetu vijana. Tuwavuteni waongeze idadi yetu ya wanachama. Ndugu zangu wa Chaani Masingini, mwaka huu kwa kule bara tuna chaguzi za serikali za mitaa, ambapo kwa huku kwetu Zanzibar hatufanyi chaguzi hizo zote, tunazifanya kwa pamoja mwakani. Lakini kwa sisi Zanzibar huu ni mwaka wa kujitayarisha. Ndugu zangu wa Chaani Masingini, huu ni mwaka wetu wa kufanyaje? Kujitayarisha na uchaguzi unaokuja mwakani. Tunaweza kuwa na tawi zuri sana hili, tukinyang'anywa mamlaka mwakani, tawi letu hili halina maana, na wote mtaona uvivu kuingia humo kufanya vikao. Kwa sababu gani?
Hatuna mamlaka. Na nyie angalieni wenzenu wale ambao matawi yao hayana mamlaka, unaona kabisa uhai kidogo huko msekwa msekwa, ingawa mambo yanaendelea huko ndani, hawana hata nguvu ya kuyafanya yang'are, sababu mambo hayako vizuri vizuri. Lakini nyinyi ambao mmeshika mamlaka, mmeshika madaraka, msije kuyachezea. Tawi hili litakuwa halina maana endapo mtanyang'anywa mamlaka. Ndugu zangu, mimi ni Mzanzibari, najua sana tabia zetu za Kizanzibari. Maneno ni mengi, fitina ni nyingi, nong'ono ni nyingi, mambo sio ya kweli mtayasema, mtayasema, mtazushiana, mtasingiziana mpaka yule anayesikiliza anavunjika moyo kujipeleka kwenye chama, kuwa na yeye mmoja kwa wanachama ambao wako mbele. Mnavunjana moyo, mnavunjana moyo na hamna sababu ya kuvunjika moyo. Maendeleo si mnayaona? Mashule si yanajengwa? Mahospitali si yanajengwa? Maji si yapo? Mabarabara si yanajengwa? MNATAKA nini ndugu zangu? MNATAKA nini ndugu zangu? Hakuna serikali itakayokuletea kijio nyumbani, haipo. Siye kazi yetu kutengeneza mazingira, nyie wenyewe unajituma, unatafuta kijio chako na watoto. Lakini kama serikali tunabeba mzigo mkubwa wa afya, wa elimu, wa mabarabara, mali yote tunabeba, maji kukuletea karibu. Wewe kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu umetimia, una nguvu zako, ni kuhangaika kutafuta kijio chako na watoto wako nyumbani. Sasa unapokaa kitako ukailaumu serikali kwa kila kitu mpaka kijio chako, hatukuelewi. Niwaombe sana ndugu zangu, umoja ni nguvu na utengano ni nini? Ni udhaifu. Mkianza kusemana semana, fitina fitina, kuzusha yasokuwepo, kulaumu serikali yenu kwa kila jambo, hatutafika, hatutafika. Na wale wenzenu wako hapa kwenye masikio yenu wanakusikilizeni mnachokisema, wako hapa wanakusikilizeni, linalowadondoka wanachukua, wanakwenda kulifanyia kazi, si ndio? Niwaombe sana ndugu zangu, sana sana sana, imarisheni umoja wenu, wekeni nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Na washukuru kwamba kwenye daftari mmejitokeza, mmeandikisha vizuri, lakini daftari kuandikisha sio kila kitu. Sasa tuhimizane kujenga umoja, kujenga ushirikiano. Tukienda kwenye uchaguzi tunakwenda kama wamoja, tusiende tumevurugana vurugana, tusiende tumevurugana.